Kijana mmoja mwenye umri mdogo kutokea nchini Nigeria amegusa nyoyo za watu wengi sana na kushangazwa pia na ukatili aliyokuwa nao baada ya kumuua girlfriend wake na kutoa viungo muhimu kwenye mwili wa girlfriend wake huyu kwa maana ya kutaka utajiri. Hizi ni stori ambazo tumekuwa tukizisikia mara nyingi sana juu ya vijana, watu wengi tu kutaka kumuua fulani kwa ajili ya kutaka utajiri. Lakini pia mara nyingi tulishuhudia moja kati ya matukio yaliyo make headline hasa kwa upande wa ndugu zetu albinism, iliwahi kuchukua nafasi kubwa sana hata kwenye taifa letu la Tanzania. Though siku hizi ni kama mambo hizi hazipo tena. Ni akili tu ama ni maamuzi ya kutaka utajiri wa haraka na kwa kutumia njia zisizokuwa za halali. Hili ni tukio kubwa sana kutokea nchini Nigeria, na kuna baadhi ya video ambazo kijana huyu alikuwa amejirekodi yeye akiwa na huyu girlfriend wake. Girlfriend wake pasipo kujua kama jamaa ana hilo wazo la kutaka kumuua na kuchukua baadhi ya viungo kutoka kwenye mwili wake. Wanasema binadamu sisi tuna roho mbaya sana. Ndio maana sometimes pia utasikia baadhi ya watu wakisema ni mara mia basi ukutane hata na simba polini unaweza kupona, lakini si binadamu aliyedhamiria kukuua, kwa sababu binadamu aliyedhamiria kukuua anajua tu moja kwa moja ni sehemu zipi na zipi ambazo akisababisha wewe unaweza kupoteza uhai. Kwenye haya maisha ya mahusiano kumekuwa na vitu vingi sana ambazo wazazi na watu wenye uelewa mkubwa zaidi ya kwako wewe kijana wamekuwa wakihusia, hasa unapojiingiza kwenye mahusiano na hawa vijana, hasa haya makundi ya vijana wenye mambo mengi sana mtaani. Utaona kuna baadhi ya vijana ambao wanakuwa na mahusiano na wazazi wanakuwa wanakataza kabisa. Moja kati ya jambo lililomtokea binti huyu ni fundisho tosha kwa kina dada wengi tu kutokea hapo nchini Nigeria. Tumeshuhudia mara kadhaa matukio ya aina hii, girlfriend na boyfriend wakiingizana kwenye matatizo na baadaye boyfriend kuishia mikononi mwa polisi. Mpaka sasa hivi mimi nawe tunavyozungumza, kijana huyu ametiwa mbaroni, yupo mikononi mwa sheria na wanaendelea kumshughulikia vile ambavyo wao wanaamini itakuwa ni sawa. Hii ni story ambayo imegusa nyoyo za watu wengi sana. Huyu ni kijana ambaye anatokea huko nchini Nigeria ambaye ameamua kumuua girlfriend wake na kuchomoa sehemu za siri. Inasemekana sehemu alizochomoa ni sehemu za siri, lakini pia sehemu za macho na sehemu za kifua. Inasemekana sababu ni jamaa alikuwa anataka mali za kishirikina. Akifanya hivyo aliambiwa na mganga wake kwamba atatajirika. Kwa hiyo alimpata huyu mwanamke wake, lakini lengo lilikuwa ni kumgeuza mwanamke huyu kuwa sehemu ya kipato chake. Sasa jamaa amekamatwa na sababu iliyopelekea kukamatwa ni pale alipokuwa akipakia mwili wa huyu dada na alikuwa anaelekea kuutupa. So katika uchunguzi wa sheria, as you know, wanasema sheria ina mkono mrefu, basi jamaa akawa ametiwa mbaroni. Just imagine, leo anakwenda kuregret, anajuta akiwa chini ya sheria. Na kubwa zaidi, hii ni jela, na kubwa zaidi nafikiri hiki kitakuwa ni kifungo cha maisha. Kwa sababu tunafahamu pia sheria ni mambo ya ushahidi na nini. I think tutaendelea kusubiri. Kutokea nchini Nigeria, matukio ya aina hii yamekuwepo mengi sana. Na nafikiri juzi tulishuhudia pia moja kati ya tukio la msanii maarufu kutokea Nigeria aliyeuawa pasipokuwa na mazingira yenye kueleweka, na kesi bado hatujaimaliza. Leo tuko na kesi nyingine, lakini pia kumekuwa na kesi nyinginezo nyingi sana za aina hii. Vijana tuko na mambo mengi sana, especially linapokuja suala la kutafuta mpunga. Ni sababu nyingi zinapelekea vijana kutafuta njia nyingi. Kwa maana hii ndio maana kila siku tunashauri pia kutafuta opportunity za ajira ili kupunguza haya majanga. Ni ukweli limemtokea mwanetu na anajuta sasa hivi, mimi tunafahamu, kwa sababu lengo la ndugu yetu ilikuwa ni kufanikiwa kutengeneza pesa and stuff like that. Lakini just imagine sasa hivi familia ya binti inajua kwamba jamaa amefanya mauaji na sababu zinafahamika kabisa, ilikuwa ni kutafuta utajiri. Sijui ndugu wa upande wa kikeni huku wanamtazama vipi mkwe wao, kwa sababu huyu ni mkwe. Inabidi alipe mahali za kuoa na kila kitu, kwa sababu ndio hivyo tena, na inabidi wampe huyu mwanamke alomuua aishi naye forever. Ingekuwa mimi hiyo ndo adhabu yangu ndogo tu.
Wala hata usimtupe, basi ungeishi naye tu. Bandugu, unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi tukawa tunaenda sawa tu kupitia hapa Hot Chamber, niambie tu mimi naitazama Hot Chamber kutoka press hii hapa, lakini haswa zungumza na mimi kuhusiana na tukio hili ambalo limemkuta dada yetu kipenzi pia kutokea huko Nigeria. Kwa maana ya taarifa zaidi basi utaendelea kuzipata kutokea hapa Hot Chamber. Sisi tupo hapa kwa ajili yako. Dunia iko na mambo mengi sana, kubwa zaidi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Vijana sisi hapa inaweza ikatusaidia zaidi, tupunguze kidogo hizi roho za kutaka utajiri wa chapkwa. Mimi naitwa Samba, yapi naitwa Hot Chamber. I will be back soon. See you next time.